Yote ni sawa. Unaweza ukamkuta yuko hivi huyu jamaa, huyu wote ni sawa, ambayo huyu tabia yake ni utwaridi, ambayo ni sumbura, naye ni utwaridi, ni moto asili yake, yaani moto. Ukisema moto umemaanisha upepo, sawa? Kwa hiyo huyu wote ni moto, upepo, hiyo ni tabia yake. Lakini namba 5 kuna mtu anaitwa Jaudara, ambaye yeye shikeli namba 5, mlango wa 5 unaitwa Jaudara, ambaye yuko hivi au yuko hivi. Huyu wote ni namba 5. Pia unaweza ukamkuta yuko hivi, 1, 2, 3. Sawa, huyu pia ni namba 5, lakini unaweza ukamkuta hivi, ambaye huyu yeye ni Hamal, ambaye ni Mirihi, tabia yake ni moto. Namba 6 kuna mtu anaitwa Akila. Akila yuko hivi au 1, 2, 3. Huyu ni watano, ambaye watano hayuko hivi. Watano, sorry, 1, 2, 3, 4. Huyu ndo watano hivi jamani, sawa. Akila namba 6 anaitwa Dalu, yaani Zohali. Zohali asili yake ni maji. Namba 7 anaitwa Inkisi, yuko hivi kwa huku, kwa hiyo analandana na namba 5 kwa mfumo ule mwingine, lakini pia unaweza ukamkuta yuko hivi, sawa? Ama pia unaweza ukamkuta yuko hivi. Kwa hiyo hawa wote hawa ni Inkisi, lakini pia huyu Inkisi yeye pia ni Zohali jadi. Zohali tabia yake ni udongo. Haya, namba 8 anaitwa Humra. Humra ambaye yuko hivi, Humra huyo ambaye ni akrabu, yeye ni mirihi, na imani inaonekana vizuri. Akrabu sawa na mirihi. Kwa hiyo hizi tulishafunza katika YouTube namba 1 kwamba akrabu ni nani. Hizi ni nyota 12. Kwa hiyo unamjua kwamba Kausi ni nani, akrabu ni nani. Nenda katika somo la astronomy namba 1, nimefunza elimu ya manazili ile. Kwa hiyo ndio utakuta hawa akina akrabu. Tabia yake ni moto. Namba 9 sawa sawa anaitwa Bayadhi. Bayazi, na kapeni yenyewe inaniacha. Yuko hivi. Shikeli namba 10 inaitwa Nasratu Kharija ambayo iko hivi. Hii hapa ndo Nasratu Kharija ambayo inaandikwa hivi kwa Kiswahili na Nasurat Kharija. Nasurat Kharija ambaye yeye ni Asad. Asad sawa ambaye tabia yake ni moto. Ya 11 anaitwa Nasirat Dakhira, yuko hivi, anaitwa Nasirat Dakhila ambaye yeye ni Thauli. Tulishaeleza kwamba Thauli ni nani? Thaula sawa sawa na Zuhura, siku yake Zuhura, tabia yake udongo. Ya 12 Utibati Kharija. Utibati Kharija yuko weje? Yuko hivi, ndo huyu ambaye yeye ni Huti sawa sawa na Mushtara. Na ukitaka kufahamu kwamba Mushtara ni nani, tulishafunza katika YouTube channel yetu namba 2 masaa na majina yake. Tabia yake ni maji. Ya 13 anaitwa Twarika. Twarika yuko hivi sawa sawa, anaitwa Twarika. Huyu ni Satwan. Satwan Kiarabu kidogo kinachanganya, samahani. Satwani ni kamali, tabia yake ni maji. 13 huyo. 14 anaitwa Utibati Dakhila.
Wa 12 anaitwa Utibati Kharija. Kwa hiyo huyu anaitwa Utibati Dakhira. Yukoje? Yuko hivyo wa 14, ambaye yeye pia ni kuti, ni mushtara, asili yake upepo. Utibati Dakhira ambaye ni yuko hivi, kuti mushtara maji. 14. 15 anaitwa Ijitimai, yuko hivi. Huyu ni Jauza ambaye ni utwalidi, ni upepo. Na wa mwisho wa 16 anaitwa Naqiuhadi. Naqi qaf naqi u he he had dali, Naqiuhadi ambaye yuko hivi. Huyu ni mizani, asili yake ni Zuhura na niliu, siku yake saa yake ni Zuhura, tabia yake ni udongo. Sawa, mpaka hapa umeshajifunza namna gani ya upangaji wa hizi shikeli, lakini fahamu kabisa kila mmoja na upangaji wake. Kuna wengine wanaweka kwamba shikeli zina tabia tofauti tofauti, kati ya shikeli hii hapa ambayo yana kiuhadi, yani hii na kiuhadi, wengine kama kawaida tu inapangwa hivi tulishasema, au hivi tumeshaeleza, au hivi tumeshaeleza, ambaye huyu wameiweka kuwa ni hamali na mirihi, tabia yake ni moto. Kwa hiyo sisi hapa tumesema kwamba Zuhura asili yake ni udongo, lakini kuna wengine ambaye huyu hapa sawa, ukija kumwangalia kwa huku unampata nani huyu? Unampata ni kwa huku huyu unampata ni nani? Anaitwa Utibati Kharija. Utibati Kharija ambaye wao wamemweka kuwa ni jadi na asili yake yani ni siku yake ni Zuhali na tabia yake ni udongo, ambaye sisi hapa huyu ni mushtara huti na asili yake ni maji. Lakini pia kuna huyu ambayo tumeshamfunza na tumeshamsoma namna alivyo, kwamba tulisema ni nani. Angalia kwenye chati yako kwamba huyu ni jamaa, mlango wa 4, kwamba huyu wao wamemweka kwamba ni Sumbula ambaye ni Zuhura, asili yake ni udongo. Kwa hiyo kuna utofauti wa upangaji, lakini zote utakazozitumia ni same. Sasa basi, ukihitaji kufahamu na kafara ya maradhi mbalimbali ya kuangalia katika upigaji wa ramli na kutibu kuondosha maradhi hayo, basi ramli bora ni ile.